Gentlemen, hit them up with this one.
Ni Disemba 10, msanii Burna Boy kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alithibitisha kuwa mwezi April tarehe 28, ni tarehe ya leo, na maanisha siku hii ya leo, atahusu Madison Square Garden, uwanja huu wenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 20,000 kufanya performance, na ni indoor arena ambayo imekuwa ikitumika kwenye ushereheshaji lakini pia performance za wasanii wakubwa kwa nchini Marekani pekee. Na kama Madison Square wenyewe kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram walivyothibitisha hili, wakasema Burna Boy atakuwa ni msanii wa kwanza kutokea Afrika kuhusu kama msanii pekee ambaye ndo lead artist, yani ni show yake kujaza uwanja huo. Na hakuishia hapo. Mara ya mwisho kumsikia msanii kutokea Afrika kukanyaga kwenye hii indoor arena ya Madison Square Garden huko New York nchini Marekani alikuwa ni msanii Davido mwezi Agosti mwaka 2019, ambapo alipandishwa na 50 Cent, kipindi ambacho tuliona ukaribu kati ya rapper 50 Cent pamoja na Davido. So ni tamasha ambalo lilikuwa lima involve wasanii mbalimbali wakiwemo 50 Cent, Chris Brown na wasanii wengine wa nchini Marekani, lakini pia Davido akawa amepandishwa na kuperform ngoma moja tu pekee. Sasa kwa sasa ni zamu ya msanii Burna Boy ambaye dunia nzima itakuwa ikishuhudia kile ambacho alikuwa akizunguka kwenye mataifa mbalimbali makubwa nje ya Afrika kupitia Space Drift Arena Tour, na leo ndo leo. Sasa kitu kingine tu, matamasha mengi tumekuwa tukipata updates mara baada ya kufanyika kwake, yani kuna watu ambao wanarekodi kwa njia ya simu na ni nadra sana kuona performance inafanyika then kurushwa live na YouTube. Yani kwa wale watu ambao hawajapata nafasi ya kuhudhuria kwenye tamasha, basi wanatazama tu, wana stream live na kila kitu kinakuwa safi. Lakini kuona mpaka kitendo kama hiki kinafanyika, basi ujue kabisa kitu hicho kimeweza kupewa hadhi ya juu. Tamasha hili leo akiwa anaandika historia kwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kufanya performance kwenye hii Indoor Arena. Kama nilivyokuambia, show hii itaruka live kupitia YouTube, na kama ni mpenzi wa msanii Burna Boy, mpenzi wa muziki, mpenzi wa burudani, na unatamani sana kushuhudia the way ambavyo msanii wanahusu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tamasha husika, it's your time. Siku ya leo tamasha hili litakuwa live kupitia YouTube, na hili ameweza kulithibitisha mwenyewe Burna Boy. Na sio hivyo tu, kuonesha ukubwa msanii huyo, Rolling Stone wameweza kuripoti taarifa hii tangu siku mbili zilizopita kuwa tamasha hili litakuwa live streamed via YouTube. Hivyo kwa siku ya leo dunia ya muziki itakuwa ikimshuhudia msanii Burna Boy kwenye eneo moja tu, Madison Square Garden. Hii pia ni kwa mara ya kwanza kumwona msanii Burna Boy akifanya tamasha na kisha kuwaruhusu mashabiki zake katika mataifa mbalimbali kuweza kumshuhudia live, kwani tumeona Mosu Ufaransa, Uingereza na mataifa mengine tu makubwa nje ya Afrika hajawahi kufanya hivi kabisa, lakini kwa ukubwa wa venue, ukubwa wa jina lake, lakini pia uwezo wa performance ambazo amekuwa akizifanya, and that's why imekuwa ni rahisi kwake pamoja na YouTube kuweza kushirikiana kwenye jambo kubwa kama hili mpaka kuweza kuwapa nafasi mataifa mbalimbali kuweza kumshuhudia akifanya kile ambacho amejiandaa kwa muda mrefu sana kuwapa kitu positive mashabiki zake. Kwa sasa ambacho tunasubiria tu ni kuona historia the way ambavyo anakwenda kuiandika msanii huyu, kutokana kwamba tumekwisha kuona makubwa ambayo amekuwa akiyafanya kwenye performance za nyuma, yani hizi performance ambazo amezifanya na kuzimaliza hivi karibuni, the way ambavyo amekuwa akifanya, kutumia muda mrefu on stage bila kuchoka, hyping, uwezo wa kulitawala jukwaa, uwezo wa kuwatawala mashabiki, uwezo wa kufanya performance. Na leo pia tunategemea kupata kitu ambacho kitakuwa ni tofauti na vile ambavyo tumemzoea msanii huyu Burna Boy. Via YouTube, tamasha hili litakuwa live siku ya leo. Hii hapa ni SNS Media Man.